Ndugu wananchi, ni muhimu kuhakikisha kuwa wanawake wote wanapata msaada ili waweze kunyonyesha kwa ajili ya uhai, afya na ustawi wa watoto. Msaada wa unyonyeshaji unatakiwa kutoka katika asasi za kiraia, serikali, watunga sera, mifumo ya utoaji huduma za afya, mahali pa kazi, jamii na wazazi wote kwa ujumla. Niwakumbushe jukumu la kuhakikisha tunafanikisha unyonyeshaji unaofaa ni letu sote, tukianza kwa kuacha imani potofu pamoja na kuweka mazingira yanayotoa usaidizi kwa mama katika kipindi chote cha unyonyeshaji. Aidha, niwaagize wataalamu wetu wa afya na lishe pamoja na kilimo na mifugo kuendelea kuhamasisha umuhimu wa lishe bora ikiwemo unyonyeshaji unaofaa, unaandaaji wa bustani za mboga mboga na matunda mashuleni na ufugaji wa nyama ikiwemo kuku, bata, ng'ombe na mifugo mingine, mkitumia utaalamu wenu kutafuta namna bora ya kuhakikisha tunaondokana na matatizo ya utapiamlo katika halmashauri ya Ushetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna sababu mbalimbali zinazochangia unyonyeshaji duni. Sababu hizo zinazorudisha nyuma jitihada za kunyonyesha maziwa ya mama katika jamii ni uwepo wa baadhi ya imani potofu katika jamii kama ifuatavyo. Namba moja, kuna baadhi ya watu tunaamini kwamba maziwa ya kwanza ya mama si mazuri kwa mtoto, yanapaswa kumwagwa. Yaani mtoto mama anapojifungua yale maziwa ya kwanza yale yanakuwaga kama vile ya njano njano. Wamama wengi huwa wanayamwaga chini wakiamini kwamba maziwa yale ni machafu. Lakini kuna imani ambayo sio sahihi pia iliyopo, anasema kwamba kunyonyesha kunaweza kukamfanya mama akanenepa kupindukia na yeye hataki kuharibu umbo lake. Kwa hiyo matokeo yake ananyonyesha bila kufata utaratibu sahihi wa kiafya. Lakini kuna imani nyingine wanasema maziwa ya mama pekee hayawezi kumridhisha mtoto wa umri wa chini ya miezi 6. Wanaamini kwamba mtoto chini ya umri wa miezi 6 akinyonya tu hata shiba, ataendelea kuwa na njaa, hivyo atasumbua. Kwa hiyo ni lazima aanzishiwe uji au atafutiwe maziwa ya ng'ombe au anunuliwe maziwa ya kopo ili yaweze kumridhisha, lakini kitu ambacho sio sahihi. Lakini kuna baadhi ya vyakula si vizuri kwa wanawake wanaonyonyesha. Kuna wanaoamini kwamba mama anayenyonyesha kuna vyakula anatakiwa aache na kuna vyakula anatakiwa ale. Sijajua katika jamii yetu sisi hapa kuna wale wanasema baba ndo ale kipapatio, mama ale miguu. Sijui baba ndo ale nini, mama ale nini. Tumeweka vyakula hapo, baadhi ya vyakula. Mama anayenyonyesha anatakiwa ale vyakula vyote katika vyakula mchanganyiko katika yale makundi 6. Kwa hiyo haijabaguliwa kwamba filigisi ale baba, mama ale nini, ale miguu. Kuna baadhi ya wanawake hudai wanaponyonyesha matiti yao husinyaa na kuanguka. Kuna wale wachuchu saa sita wale hawataki matiti yafanyeje, yadondoke. Kwa hiyo anasema sababu ya kudondoka nyonyo ni unyonyeshaji, lakini hapana, kinachochangia maziwa kudondoka ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameshatupatia sisi wanawake. Lakini pia kuna ambao wanaamini wale wenye matiti madogo basi hawana maziwa ya kutosha. Kuna wengine jinsi walivyoumbwa na Mungu hawana matiti makubwa, si ni kweli?
Cha kwanza, mimi kwa jina naitwa Ana Samsoni Twinzi, naishi hapa Uyogo Usalama A.
Anza majina yako.
Nauliza hawa vijana wetu wa siku hizi, watoto wao wanakaa wamekondeana tu, hawajali watoto wao. Wenzetu wanatafuta uzuri, sijui waaje sasa. Tuwasaidie tu hawa watoto, labda wakiwa kama wanaomjua Mungu, wao wanaenda hata kwenye neno, kusudi neno likifika pale anaogopa kulitumia hilo linani likasia la shetani. Tunahitaji wamama wabadilike tu, vijana wetu wabadilike kwa sehemu hiyo. Mbona sisi mpaka leo matiti mazuri tu Mpaka leo hii matiti mazuri.
Na washauri wasichana wa sasa hivi, wazazi wa sasa hivi wawe wavumilivu kwa wanaume ili watoto wao wakue vizuri, yani akimaliza hata miaka 2 ndio unakuwa afadhali kidogo, unambebea mimba, sio mapema tu mtoto unambebea mimba, hilo ni kosa mojawapo.